Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea kupokea meseji na simu mbalimbali zikionyesha watu baada ya dua ya kafara ya ngamia, wengi majambo yao yamekuwa mazuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Na inshallah tumekuwa ni watu ambao kwa watu mbalimbali ambao walishiriki nasi na kisha tayari wametekeleza utaratibu wa kutumiwa dawa zao pamoja na mafuta ya ngamia. Tayari watu wametekeleza. Baadhi yao wapo Uingereza, ushatumiwa mizigo yao. Baadhi yao wapo Marekani, ushatumiwa mizigo yao. Baadhi yao wapo Ufaransa, tayari wameshatumiwa mizigo yao. Walio mikoani tayari wameshatumiwa mizigo yao, lakini kadhalika walio Zanzibar, baadhi yao tayari wameshatumiwa mizigo yao. Ikiwa wewe ulishiriki nasi, fanya jitihada za maksudi nawe kukamilisha utaratibu wa kuweza kusafirisha mzigo wako, na wewe usafirishiwe uende ukatumie, uone neema na fadhila za hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza una kila aina ya ugonjwa, una kila aina za dawa zake biidhnillah. Huenda hii dawa ambayo yenye mjumuiko wa ramad, kwa maana jivu lilotokana na mifupa ya ngamia na likachanganywa pamoja, lakini kadhalika na mafuta yale ya ngamia, huenda ikawa ndiyo ufunguo wa hali ya juu ambao utakaofungua mashakili ya aina mbalimbali yakiwa maradhi kupitia asbabi hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hurma na utukufu wake Allah, wengi mambo yamekwenda vizuri. Wasiliana nasi kwa namba hizo tukueleze namna ya kuweza kusafirisha mzigo wako, na inshallah nawe uweze kuupata kama wenzako. Sasa wanatumia na neema zinakuja na pongezi zimekuwa nyingi, alhamdulillahi rabbil alamin. Yetu si tunasema la haula wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze Ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa, lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.